Tutaomba mumsaidie mama mzazi aweze kumshukuru Mungu.
Kweli mwanangu, kweli baba, kweli mwanangu kipenzi, kweli mwanangu, kweli nyota yangu ya asubuhi, kweli tumaini langu.
Tutaomba ile eneo la familia waelekezwe kwenda kuketi. Naomba wengine tupitie upande. Subiri kidogo mzee Lymo, subiri kidogo hapo.
Sauti za wanadamu zinasema haiwezekani.
Tutaomba yule anayesaidia kuongoza familia mahali pa kuketi wapate eneo hilo la kuketi.
Katika vile viti vyeusi.
Viti vyeusi naomba tuelekezwe pale. Kama tuelekee kwenye viti vyeusi wanafamilia.
Sauti yako ya upole Bwana inazima kelele zote.
Tutapitia huko, hey uncle, tutapitia pamoja kidogo.
Siwezi kusahau wema wako, umenipigania vita ambavyo sikuwa na nguvu navyo. Yule Mungu aliyenishikilia jana ndiwe Mungu wangu leo na hata milele.
Amina. Naomba walioko hapa sasa mpite hapa. Uncle.
Nitaamini hata kama nimezungukwa, wewe ni Mungu wa ahadi, hushindwi wala hubadiliki.
Karibu. Wale watakaotusaidia kubeba jeneza yenye mwili naomba muwe hapo barazani. Nitawaomba tushirikiane kupeleka mwili pale mahali palipoandaliwa.
Oh, nitaamini. Namkumbuka Mama Hajiri kule jangwani peke yake,
Wale vijana watakaotusaidia kubeba, niombe muwe tayari hapo barazani. Tukimaliza hili tukio la wanafamilia, tutawaomba tubebe jeneza kulipeleka pale nje.
Kwenye kiriba, akamweka mwanawe mbali, akalia kwa uchungu mwingi, asione kifo cha mwanawe, alidhani ni mwisho. Mungu amemsahau kabisa.
Mzee Bendera, ni watu gani wanabeba?
Lakini wewe
Vijana wa familia. Wale vijana watu gani wanabeba?
Sisi.
Tutaomba wale vijana wa familia mje sasa.
Tugeuke tubebe vijana wa familia wale.
Wale ndugu zake Collins, naomba karibu.
Funga.
Naomba muje tubebe. Atakayebeba.
Nimejaribu kwa akili zangu, nimeona nimefika mwisho. Nimejaribu kwa uwezo wangu, nimeona nimelemewa. Kuna milima mbele yangu inayoonekana haiwezi kusogea. Kuna vifungo vya familia vinavyojaribu kunizuia, lakini neno lako linasema kuna nguvu iliyo kuu, sio kwa jeshi wala sio kwa nguvu, bali ni
Tutaomba wakati jeneza lenye mwili linaletwa tusimame. Nawaomba tusimame. Nawaomba tusimame wale wenye nguvu. Tunaikumbusha kwamba punguza sauti hapo. Tutaomba mzee wa ushirika ametukumbusha huwa tunatoa rambirambi. Kwa hiyo naomba wale wapambaji mtupatie chombo ambacho tutaweka rambirambi zetu za upendo. Waliopita pia nitawaruhusu baadaye mtakuja. Na kama unakuja hapa kuaga, vua kofia yako Ni zoezi la heshima kabisa hili. Tunaomba kile chombo cha kuweka rambirambi zetu. Kitawekwa chombo kwa ajili ya kuweka rambirambi zetu. Mdogo mdogo zima saksafoni jamani. Beti la pili, ngome nyingine sina. Ngome nyingine. Kitambo kidogo. Kitambo kidogo kipite, na mimi nifike mbinguni. Bwana wangu Yesu, nakuomba uko wangu wote ufike mbinguni, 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 kwa Mungu, mbinguni, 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 mbinguni.
Nimesimama hapa kwa niaba ya Jumuiya ya Ikonio, mimi ni katibu. Tulipokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kutwaliwa kwa kijana wetu Collins. Tunawapa pole sana familia ya Lymo, baba Lymo ambaye ni David Lymo, wanandugu, mwenyekiti wetu wa jumuiya ambaye ni ndugu Martin Bendera ni sehemu ya familia ya Lymo. Na toa pole kwa waombolezaji wote. Mungu wa mbinguni aendelee kuwatia nguvu kipindi hichi kigumu. Nina rambirambi ya jumuiya ya Ikonio, naomba nikabidhi kwa anayehusika ambaye ni mwanajumuiya mwenzetu David Lymo. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Nafasi yote tulio nayo tujitahidi kutenda wema, kwa sababu mema yataambatana na sisi. Na pia neno hili la Zaburi ya 90 mstari wa 12 litufariji kwa kusema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Mungu atupatie neema ya kuweza kuzihesabu siku zetu, tuwe na hekima. Amina. Salamu zetu za rambirambi nitaziwakilisha kwa wahusika, nitapata kutoka kwa wenzangu. Amina.
Wacheni tumshukuru Mungu pale tulipofika na Colin na tuseme jina la Bwana liinuliwe. Kwa majina naitwa Martha, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nimetoka Nairobi. Mimi ni shangazi ya Mama Colin. Mama Colin baba yake na mimi tuko ndugu, tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja. Nimemwambia Mungu anipe neema ya kusimama hapa. Huyu ndiye alikuwa mtoto wa ajabu. Yaani mtoto hana mambo mengi, mtoto wa upendo. Nataka kuambia ndugu zangu katika Bwana, hizi ni nyakati za mwisho. Kaeni na upendo wa Bwana. Kile kitu watu wa Mungu tumekosa ni upendo. Na Yesu anakuja na hata kaa. Kwa hiyo tutakase roho zetu kwa wakati huu na tujiandae. Yule anajua hana upendo ajihimize kumwambia Mungu nakuomba nipe upendo. Dunia hii tutaondoka, ni lazima, hatutajishikilia, tutaondoka wakati mmoja. Tutakapoondoka tutasimamisha nini mbele za Bwana? Tutasema nini mbele za Bwana? Mungu atusaidie tuwe na upendo wa ajabu, ule unaitwa upendo wa agape ambao una watu wengi. Bwana atusaidie kabisa kweli. Na tutakapokuwa na upendo huo, Mungu atajidhihirisha kwa kila mtu ndani yake. Bwana endelee kutupa nguvu. Mama Colin, nakwambia wewe ni mtu wa Mungu, unamwogopa Mungu na unapenda Mungu. Usijaribu kusema neno lolote la kumkashifu Mungu. Jua mambo yamefanyika Mungu akiwa kwenye kiti cha enzi, na alijua kwamba yatafanyika. Alificha siri, uliongea na mwanao akakwambia nasikia vibaya, naenda hospitali, lakini hakukuonyesha ni nyakati zake za mwisho, wala hatakuacha. Unajiona kama uko peke yako, uko peke yako Linda. Mungu atasimama pamoja nawe, atakuvika neema, watu watakuangalia ai, kweli Mungu ameondoa na ataleta kingine cha kusimamia. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu Baba Colin, Mungu akutie nguvu, msione kama macho upweke, endeleeni kumshukuru Bwana. Jina la Bwana liinuliwe.
Kwa niaba ya familia yangu, familia ya Kimemeta. Kwa majina naitwa Edward Kimemeta. Mama Linda, najua utakuwa umenisahau, lakini ni kijana ambaye umenilea na nimepata nafasi hii kufika hapa leo kutoa salamu za rambirambi za kwa ajili ya ndugu yangu, kumsindikiza ndugu yangu Colin, na kwa bahati mbaya taarifa zenyewe nilizipata leo asubuhi, nilikuwa sifahamu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba nimepata nafasi ya kuwepo leo katika safari yake ya mwisho. Mama pole sana, baba pia pole sana. Ni uchungu mkubwa kwamba kijana mwenzangu tena makamu yangu anaondoka katika dunia hii, lakini ni kwamba tukumbuke ni safari ya kila mtu. Kwa hiyo mama, naomba uitike moyo mkuu, uwe na imani kwamba ni mapenzi ya Mungu. Napenda kukuachia neno kutoka katika Zaburi ya 34:18. Bwana yu karibu na wale waliovunjika moyo, naye huwaokoa walio na roho iliyopondeka. Mungu anajua uchungu wako, yu karibu zaidi sasa kuliko wakati mwingine. Kwa hiyo naomba uishike imani yako sahihi katika kipindi hichi na Mungu atakusaidia. Rambirambi yangu nitaiwasilisha baada ya mazishi. Asante.
Tunamshukuru ndugu yetu Kimemeta ambaye amesema amepata tu ujumbe leo, lakini upendo ni gharama. Upendo ni gharama sana. Kwa hiyo wote mliofika, najua mmeacha majukumu yenu mengi.
Yesu asifiwe. Kwa niaba ya St. Elizabeth Hospitali ambako marehemu alikuwa anafanya kazi, kwa namna pekee tungependa kutoa pole kwa familia, jamii, ndugu, jamaa na marafiki zake wote. Hakika najua ni msiba mkubwa na ni huzuniko pale kijana anapokuwa amepotea. Kwa namna pekee sisi tuseme tunawapa pole, tunawaombea Mungu awe faraja kwenu, na katika kipindi chote hichi kigumu tumtumainie yeye. Na kwa familia tunasema sisi tunashukuru kwa kumruhusu kijana wenu kuhudumu pale hospitali. Alikuwa ni sehemu ya huduma na mchango mkubwa katika kutoa huduma za jamii. Fahamu kwamba St. Elizabeth ni hospitali ya kanisa, kwa hiyo imejikita zaidi kwenye huduma. Napenda niseme poleni sana. Kwa tumeleta na rambirambi, itakabidhiwa kwa familia hapo baadaye. Asanteni sana.
Tunashukuru sana kwa salamu hizo nzuri za upendo. Kama kuna mwingine naomba aje mbele wakati tukiimba beti la kwanza. Mbele ninaendelea ukurasa wa 20.
Bwana Yesu asifiwe. Historia fupi ya maisha ya ndugu yetu mpendwa Collins David Lymo, tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2026. Utangulizi utaanza na neno ya kutoka Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 25, nao unasema, Yesu akamwambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Kuzaliwa.
Bwana Collins David Lyimo alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1990 katika wilaya ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, akiwa mtoto wa pili katika watoto watatu kwenye familia ya Bwana David Gerson Lyimo. Ubatizo na kipaimara. Collins alipata sakramenti ya ubatizo tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 1990 katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Shiri mtaa wa Njoro. Alipata mafundisho ya kipaimara na kubarikiwa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2003 KKKT usharika wa Rau. Elimu. Collins alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mawenzi Moshi mwaka 1997 hadi 2003. Baadaye alijiunga shule ya sekondari Kolila iliyopo Old Moshi kati ya mwaka 2004 hadi 2007. Kati ya mwaka 2008 hadi 2010 alijiunga na shule ya sekondari Coastal iliyoko mkoa wa Tanga kwa masomo ya kidato cha 5 na 6. Alisoma mwaka 2011 hadi 2014 alipata stashahada ya Cooperative Management and Accounting DCMA katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi MUCCoBS. Mwaka 2015 hadi 2018 alipata shahada yake ya kwanza ya mipango ya usimamizi wa rasilimali watu Human Resource Planning and Management katika Chuo cha Mipango Vijijini, kwa Kiingereza ikiitwa Institute of Rural Development and Planning RDP Dodoma. Kazi. Mpendwa wetu Collins alifanya kazi St. Elizabeth Hospital Arusha kwenye idara ya fedha kama msaidizi wa hesabu daraja la pili. Uzao. Mpendwa wetu Collins David Lyimo alijaliwa kupata uzao wa mtoto mmoja wa kike aitwaye Kelly. Ugonjwa na kifo. Mpendwa wetu Collins aliugua ghafla siku ya Ijumaa usiku kuamkia Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 6 2026 majira ya saa 12 asubuhi na kupelekwa hospitali ya St. Elizabeth Arusha. Baada ya kupokelewa, iligundulika kuwa Mwenyezi Mungu alikwisha muita kwenye makazi yake ya milele. Mpendwa wetu Collins David Lyimo amefariki akiwa na umri wa miaka 36. Wasifu. Mpendwa wetu Collins David Lyimo katika kipindi cha uhai wake alikuwa ni kijana mwenye moyo wa upendo, nidhamu na maadili mema. Alikuwa na heshima kwa watu wa rika zote, mkarimu na tayari kusaidia watu wengine. Alikuwa ni mcheshi na mchangamfu. Ucheshi wake ulifanya watu waliomzunguka wajisikie huru na wenye furaha. Collins alipenda utani wa kuiga watu wanavyoita vifupi vya majina kwa lafudhi ya Kichaga, na ndipo utani wake mkubwa wa jina la Grace kuwa Gire na Glory kuwa Gilo ulipoanza. Collins alikuwa anapenda wanyama hasa sungura, mbuzi na mbwa. Alikuwa hawezi kulala bila kuwajulia hali sungura wake. Alijulikana kwa uwezo wake wa kuleta tabasamu na kujenga mahusiano mazuri na watu. Alipenda kushirikiana na watu mbalimbali, kujifunza mambo mapya na kujitahidi kutumia maarifa yake kuleta maendeleo katika jamii inayomzunguka. Collins alikuwa mchapakazi, anayejituma katika majukumu yake. Alikuwa ni kijana mwenye malengo na maono ya maendeleo. Collins hakupenda maugomvi na hata pale alipotokea alijitahidi kuwa mpatanishi.
Alikuwa ni kijana anayejipenda na mdhaifu na mdhanifu. Alipenda kuwa na mwonekano mzuri. Alipenda sana familia na ndugu zake, hasa wazee. Alikuwa anapenda kutumia muda wake baada ya kazi kujulia hali ndugu zake, na wakati wa likizo aliwatembelea. Kwa haya machache na mengine mengi mazuri tunayoweza kusema, Collins alifanyika baraka ya pekee kwa maisha ya wengi. Pamoja na kwamba hatutamuona tena katika ulimwengu wa damu na nyama, Collins ataendelea kuishi mioyoni mwetu. Shukrani. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa maisha ya Collins David Lymo na kumfanya kuwa mtoto, kaka na kijana bora kwa jamii yote. Pili, tunapenda kutoa shukrani za pekee kwa uongozi wa ushirika wa KKKT Ngarenaro, Shiri, Rau na viongozi wengine wote wa kanisa waliomlea kiroho tangu utoto wake hadi Mungu alipoamua kumuita kwenye makazi yake ya milele. Tatu, tunawashukuru madaktari, manesi na wafanyakazi wote pamoja na uongozi wa hospitali ya St. Elizabeth iliyopo Arusha waliomtunza na kufanya naye kazi. Shukrani za pekee ziwaendee familia ya Bwana na Bibi Gabriel Nyiti ambao walikuwa wamiliki wa nyumba alipokuwa anaishi Collins. Tunawashukuru kwa kuishi naye vizuri na kumsaidia wakati alipopata changamoto ya kuugua ghafla. Mwisho kabisa tunawashukuru ndugu, jamaa, majirani na marafiki wote ambao kwa nyakati tofauti wametukimbilia na kushirikiana nasi katika kipindi hiki cha msiba. Pia kwa wale wote waliotusaidia kuandaa mazingira ya nyumbani na taratibu zote za mazishi bila kujali muda wenu. Tunasema asanteni sana na Mungu awabariki. Neno la faraja linatoka katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima wa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana na lihimidiwe. Amina. Asante.
Ni salama mikononi mwake Yesu Mwokozi akiwa nami, nakingiwa na hatari zote katika mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, wala sina hofu siku zote, katika mkono wake. Hunishika mikononi mwake, na nina amani pendoni mwake. Mungu hanitoa shaka zote katika mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, wala sina hofu siku zote katika.
Mungu wa faraja atuimarishe sisi sote.
Si jambo rahisi wala si jambo jepesi kufikwa na majonzi ya namna hii, lakini yupo Mungu ambaye anatujua zaidi ya sisi tujijuavyo. Yuko Mungu ambaye anaweza kuwatia tena nguvu David na mwenzi wako na mke au aliyepata mtoto na baba huyu, akamtia tena nguvu, akaweza kusimama imara na kuendelea kumtumaini. Bwana Yesu sifiwe. Wapendwa ndugu zangu, nilipopata habari kwamba nitatunza ibada hii na mchungaji akaniomba niseme neno la faraja, nilitafakari sana juu ya safari ya maisha yetu ya hapa duniani. Na katika kutafakari ndipo nilipochagua neno hili kwamba Mungu anatujua. Inawezekana tunaweza tukatafuta vificho, tukajificha kila mahali, lakini hakuna mahali ambapo Mungu hapaoni. Bwana asifiwe. Ndugu yetu Collins, ungemwambia usiku ule wa kuamkia tarehe ya 6 kwamba ndipo ataitwa na Bwana, angetafuta kificho, angetafuta mahali pa kukimbilia, wala asingelala kule Arusha, wala angetafuta namna ya kuiponya nini nafsi yake, angetafuta namna ya kuiponya nafsi yake. Lakini yupo Mungu ambaye hakimbiwi. Yupo Mungu ambaye anatujua. Yuko Mungu ambaye anajua nyakati na majira ya mwanadamu ya kuishi hapa duniani. Tunapojitazama sisi ambao tuna neema hii ambayo bado tunapumua, na mwenzetu huyu ambaye ameshalala katika nyumba hii na katika jeneza hili, na hata kama tungemwita kuanzia sasa mpaka kesho asubuhi hasingeamka tena. Hebu tujiulize swali sisi ambao tunaishi. Je, unajua kwamba Mungu anakujua? Unajua kwamba Mungu anayajua mawazo yako? Unajua kwamba Mungu anazijua njia zako? Unajua kwamba Mungu anakujua zaidi ya wewe ujijuavyo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatujua. Mungu anatujua. Anatujua. Na katika Zaburi hii tunaona Daudi yeye akijua kabisa kwamba Mungu anamjua. Alisema, "E Bwana, umenichunguza na kunijua." Amemchunguza na kumjua. Inawezekana leo sisi maneno haya yanakuja kwetu ili tujisarende, ili tujiachilie kwa Mungu, ili tuondoke kwenye hali ya vificho vificho, ili tuondoke katika njia zisizofaa, njia zisizompendeza Mungu, njia ambazo tunafikiri kwamba Mungu hatuoni wala hatujui wala hajui tunachokifanya. Tuondoke katika njia hizo, tutembee katika njia ya kweli, njia inayompendeza yeye. Bwana asifiwe. Nipoendelea kutafakari zaidi katika kitabu cha Nabii Yeremia mlango wa 12 mstari wa 3, nabii anasema, lakini wewe Bwana wanijua, wanijua. Mungu anatujua. Wapendwa kanisa la Bwana, wapendwa waombolezaji, Mungu anatujua. Nipoangalia katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 2 mstari ule wa 23, pia pale anaongea na kanisa moja pale, na lile kanisa linajua kabisa kwamba Mungu anawajua. Bwana Yesu asifiwe. Je, unajua kwamba Mungu anakujua? Anakujua wewe kama ulivyo. Anakujua mwanzo na mwisho wako. Anazijua njia zako. Anajua vificho unavyojificha. Anajua yale yote ambayo unayafanya, ikiwa ni mema au mabaya. Katika Ufunuo 2 mstari ule wa 23, naomba nianzie mstari ule wa B, anasema, na Makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Rafiki yetu hatutamwona tena mwingine, ameondolewa hapa kwetu, tunazika mwili kaburini. Ametwaliwa tuliyempenda, twajua ni mapenzi ya Mungu, hayupo kwani Mungu amwita aingie kundini mwa Mungu. Ametwaliwa kutoka kwetu, lakini tutaonana tena. Yu katika furaha ya kweli, na kule tutaimba. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana wamepumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yatafuatana nao. Collins David Lymo, Bwana amekuita katika majira na nyakati hizi, upumzike kwa amani. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa twendeni tukaulaze mwili wa mpendwa wetu Collins katika shamba la Bwana. Nimepita ulimwengu, wimbo huu uko katika kitabu chetu. Nimepita ulimwengu, ulimwengu ni mzuri. Wimbo huu uko katika kitabu chetu kidogo. Pita ulimwengu, ulimwengu ni mzuri, lakini natamani ulimwengu. Nimeona watu wengi hutafuta daima maisha yao yote ni ya taabu na shida. Imebaki
Huruma ni juu.
Sisi tunaweka mwili wake ardhini. Collins, uliumbwa kwa udongo, utarudi udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ile ya mwisho. Amen. Tuendelee kuomba. Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kukutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa kwake mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi uturumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu Kristo mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtu wa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Tusali wote sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwa hapa mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuombe basi tulioketi upande huu, tuliosimama tuwaachie mafundi. Tunaomba mafundi mchangamke, na bado tuko kwenye ibada, tutunze uchaji. Sisi wengine tutaendelea kuimba wakati mafundi watafunika sasa kaburi la Collins. Mzee wa kanisa atasimika ule msalaba wa mbao. Fundi tunaomba mumwekee alama pale, alafu tupokee utaratibu wa kupamba kaburi kwa MC tafadhali.
Asante sana mchungaji. Tunaomba msalaba wa maua uletwe kwa ajili ya wachungaji walioongoza ibada yetu ya leo. Mchungaji Elizabeth, mchungaji Peter. Naomba msalaba wa maua uletwe. Naomba zoezi limeanza, twende. Baada ya hapo tunaomba Mheshimiwa David na mke wako wale liletwe ile la ndugu David, wazazi David na mke wake. Asante sana wachungaji. Na baada ya David na mke wake ambao ni wazazi, naomba Mama Collins naye chale lake aandaliwe apewe. Mama Collins naomba asaidiwe na kwake pia liwe mbele kule, lakini la stendi sije kazuia wengine kuendelea. Tunaomba beleshi liondolewe hapo lisije kaumiza watu. Mama Collins, pole sana, na tunachukua nafasi kukukaribisha.
Baada ya hapo, baada ya Mama Collins, naomba atafuata Kelly, watafuatana na Mama Kelly. Karibuni Mama Kelly, naomba ufuatane na Kelly kwa ajili ya kuweka shada. Wakati huo kaka na dada David na Liz, naomba utuwakilishe hapo. Mama Kelly, tutaomba Bibi Magdalena, hawa ni wazee wetu, naomba muwasaidie waweze kufika hapa. Bibi Magdalena popote alipo, au atatuma mwakilishi. Hao niliowataja naomba wafike. Asante kaka na dada, asanteni. Tutaendelea. Babu Bethlehem, bila shaka umeungana na wenzako. Naomba tuendelee. Naomba kutoa nafasi kwa Profesa Senga, mkurugenzi wa KCMC. Mkurugenzi wa KCMC, karibu. Bibi Magdalena, najua kama ameshindwa kufika, mwakilishi wake namuomba. Baba wakubwa na wadogo, tukipata mwakilishi wenu tutawashukuru. Baba wakubwa na wadogo, mama wakubwa na wadogo, baba wakubwa na wadogo, naomba karibuni. Mashada yapo, naomba mtembee chap kidogo. Baba wakubwa na wadogo, tutaomba shangazi na wajomba, shangazi na wajomba, karibuni. Shangazi na wajomba, mashada yapo, naomba mfike tu chap, mtapewa. Shangazi na wajomba, asante sana. Shangazi kama wa Nairobi ni shangazi, naomba ufike tu. Shangazi pande zote. Bibi, aha, basi bibi karibu kabisa, wa Nairobi karibu bibi. Baada ya mama wadogo na wakubwa, bibi naye naomba apate nafasi hiyo, na bibi waliofuatana naye. Shangazi na wajomba, najua tulisoma mapema, kwa hiyo kama wako mbali naomba wasogee. Tutaomba mama ubatizo, mama ubatizo hakutajwa, lakini najua anajifahamu vizuri. Tutaomba kutambua uwepo wa mapadre ambao kule alikuwa wanafanya kazi. Mheshimiwa mapadre, karibuni, kifuatana na katibu wa afya mwajiri wake, naomba karibuni. Baba mapadre, katibu wa afya na mwajiri, naomba karibuni, pamoja na mkurugenzi Dr. Francis, naomba mfike mweke shada lenu. Asanteni, naomba mshike pamoja, mshikeni pamoja. Asante sana baba padre, tunashukuru. Dr. Francis, asante mkurugenzi.
Mwaga maua tafadhali, mjomba amefika.
Mjomba yuko hapa, naomba tumtambue. Na Grand Kiss, naomba wale waliobeba jeneza naomba wapewe, wale wajukuu wapewe shada lao. Wale waliobeba jeneza naomba karibuni. Wajomba, asanteni sana, Mungu awabariki. Kuna ndugu wengine wa familia ambao hawakuweza kuorodheshwa. Kama hujaorodheshwa, naomba tuendelee kufika. Familia ya Sawaya tunaomba wawakilishi wao karibuni. Mama wadogo na wakubwa nishawasoma, najua wanaendelea kufika. Ukifika tu jitambulishe, inawezekana tulikuwa tunasoma ulikuwa mbali. Mama wakubwa na wadogo karibuni. Mashangazi waliomaliza, wajomba. Kuna wale waliosoma Kolila miaka ile, naomba mwakilishi wenu yule aliyezungumza kutoka Kolila. Familia Sawaya karibuni, naomba mjitambulishe pale mpewe shada lenu. Asante. Mheshimiwa mbunge ametuma salamu zake na ameomba radhi kwamba ameshindwa kufika kwa ajili ya majukumu mengine. Naomba ile mwakilishi wa mbunge Wa mbunge naomba aje, ameshiriki nasi tangu mwanzo, lakini leo kwa ajili ya majukumu yeye na wasaidizi wake hakuweza kufika. Nilimuita mama ubatizo. Asante sana. Wale wa Kolila, naomba mumpe shada huyo hapa wa Kolila.
Classmate. Njoo classmate. Si ndio Kolila au classmate wewe? Usharika, classmate usharika. Sawa, weka tu.
Wale wa ushirika pia karibuni. Wale wa Dodoma, familia ya Dar es Salaam karibuni, mashada yapo. Familia ya Dar es Salaam karibuni. Mawenzi Primary wawakilishi ikiwa hapo, naomba mfike. Coastal Sekondari Tanga, tunaomba shirika tayari wamefika. Tunaomba familia ya Mo Isaac, familia ya Mo, naomba wale wawakilishi wenu. Bibi amefika, naomba Magdalena, naomba apewe shada lake. Familia ya Isaac Mo na familia ya Moses Mo, naomba wawakilishi wenu. Dodoma kama ameweza kufika alikosoma chuo, naomba karibuni. Ushirika
Ndio hiyo classmate. Hiyo.
Grand Kids karibuni. Kama bado mnaomba mchukue nafasi yenu. Tuna ndugu wengine ambao kwa heshima kubwa wamefika na mashada yao, inawezekana kwa huduma aliyopata kwa Collins au ushirikiano au walisoma pamoja, naomba mlete mashada yenu. Itakuwa vigumu kila mtu kuandikwa jina. Mwakilishi wa majirani kule alikokuwa naishi au pale nyumba alikuwa naishi, naomba mwenyewe kama yupo aweze kufika. Baba mwenye nyumba naambiwa Gabriel Nyiti, popote ulipo, naomba tukupe heshima hiyo. Tunaomba jirani wa hapa atakayetuwakilisha watu wengine. Charles Latu, naomba mzee Charles Latu tuwakilishe majirani zetu wengine wote. Basi wale ni mashada, naomba tukamilishe sasa ili tujumlishe ile la jumuiya. Naomba jumuiya karibuni. Jumuiya, naomba wanajumuiya karibuni. Jumuiya ya Ikonio naomba karibuni. Jumuiya ya Ikonio naomba karibuni. Na kama nilivyowaomba, yote ambaye anahusika kwa njia moja au nyingine, mlisoma, mlifanya kazi, mlifahamiana na Collins kwa njia moja au nyingine, karibuni. Naomba tutumie muda huu, karibuni, usichukue muda mwingi. Yoyote mwenye ua shada naomba karibu, tutaimba tu beti moja hapa kwa ruhusa ya mchungaji. Niongoze safarini. Oh.
Tutulie sasa tupokee baraka za Bwana.
Iko wapi ua lako?
Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, Yeye Bwana wetu Yesu Kristo awafanye ninyi kuwa kamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele.
Basi amba sasa sikiliza tumalize ibada.
Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Matendo yangu yoyote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapokuwa leo. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wapendwa, tumefika mwisho mwema wa sehemu ya kwanza ya ibada, kuaga na kulaza mwili wa mpendwa wetu Collins mahali hapa. Tutamwacha yule mwanafamilia aliyeteuliwa kusimamia kazi ya kufunika kaburi kwa zege, na baadaye maua yatarudishiwa kwa utaratibu kwa jinsi.